Najua jinsi gani unavyoumia, uchungu unaopata. Najua mwanangu, najua jinsi gani ulivyopambania penzi lako kwa Cholo.
Asante shangazi. Naumia kwa sababu unajua Cholo nilimzoea sana. Kuna wakati hata siamini kama kweli Nasoro hayupo tena kwenye uso wa dunia na amemezwa na tumbo la ardhi. Inaniuma kwa sababu nilimzoea sana. Lakini kazi ya Mungu siku zote tunasema kwamba haina makosa. Nasoro mimi kwangu alikuwa kila kitu. Mimi nimezaliwa peke yangu. Nina baba tu. Sina dada, sina kaka, sina mdogo, sina mama. Mamangu alifariki. Kwa hiyo nina Sebastian peke yake. Kwa hiyo Nasoro alikuwa anashika nafasi za watu wengi sana. Lakini
Pole sana mwanangu, najua maumivu gani ambayo unapitia. Laiti kama Cholo angekuoa, ungetaka ukae Eda mwanangu. Ilo shombo shombo lake liko wapi? Wewe ndio umepambana mwanangu, yaani wewe ndio kipenzi chetu.
Salama. Kwa hiyo umeamua kuwa tapeli sasa hivi. Kwa hiyo ndio unamdanganya mwenzako? Akae Eda. Kwa sifa gani alokuwa nayo? Na umekaa maskini ya Mungu. Unasikiliza tu. Unakubali. Wewe mara ngapi nimekuambia sitaki kuona nyumbani kwangu? Hivi hutaki kusikia? Eh? Unanitafuta nini wewe? Maskini. Wakati Mungu anasema na iwe maji, ilitokea bahari. Aliposema tena iwe giza, ukatokea wewe. Yaani bado unajipendekeza tu kwenye hii familia. Huogopi? Halafu wewe hivi kweli anawekwa Eda kwa sifa gani? Labda nikuulize, ni tuanzie hapa. Sitaki unichafulie familia yangu. Kwanza wewe inawezekana kimbelembele chako na kujipendekeza kwako kwa Cholo ndio umesababisha yote haya. Alafu sasa mnashirikiana. Yaani wachawi jamani siku zote wanajuana. Hebu toka bwana, toka. Atoke bwana. Inatosha kitu gani? Nenda. Heh. Kwani ni yatima huyu? Hana wazazi wake? Halafu wewe bado sijakuelewa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba unashirikiana na huyu kibwengo.
Vipi, mbona niangalia sana?
Hivi kaka, wakisema waitwe wazazi wanaowapenda watoto wao kwa dhati, kwa dhati kabisa, wewe unaweza kuwa mmoja wapo?
Unataka kuzungumzia nini? Sijakuelewa.
Nauliza maswali magumu
Sio swali gumu, ila linanishangaza kidogo.
na bado hujashangaa.
Linanishangaza kuona kwamba wewe ni mmoja kati ya mashahidi ambao wanajua ni jinsi gani nimehangaika kwa muda mwingi sana mimi na kakaangu kumlea Mary kuanzia utotoni mpaka hapa alipofikia. Sasa sielewi inakuwaje mpaka leo unakuwa na mashaka juu ya upendo wangu kwake.
Kaka, umeshawahi kujiuliza yeye anataka nini kwenye maisha yake? Mary anatamani kufanya nini kwenye maisha yake? Umewahi kujiuliza hilo swali?
Oh.
Sitaki mdomo kusema,
Mshajazana ujinga, si ndio?
Labda kwa sababu wewe na mwenzako mnataka apate muziki. Kwa sababu nyinyi mnapenda muziki, basi naye apate muziki. Lakini mtoto ana passion yake, umewahi kujiuliza hiko kitu?
Labda unajaribu kuzungumzia nini? Sijakuelewa.
Inaonekana leo nauliza maswali magumu sana.
Jinsi navyopitia kama ndoto, bado nazipambania kwenye msoto, jinsi navyopitia.
Nahitaji maji.
Na kuja kumdanganya danganya unampetipeti yule ana wazazi wake. Aende huko, akae huko, sitaki nimuone kwenye macho yangu.
Yaani nakushangaa. Huu ni msiba. Msiba hauna kadi, hauna chochote. Amekuja kama watu wengine. Wewe kinachokukereketa kitu gani? Kinachokuuma hasa ukimwona yule binti wa watu na kuona umeyatoa macho kaa. Hebu mwache mtoto wa watu akae kwa amani na starehe.
Huyo binti ananijua vizuri.
Siku nyingine nikimuona hapa, iwe ni nyumbani kwangu, iwe ni hapa kwa Bizaituni, naondoka na hicho kichwa chake.
Inatosha. Inatosha sasa. Huu ni msiba, hauna kadi, hauna chochote.
Kwa sababu inawezekana ndio mwenyewe aliochangia mtoto wangu kuondoka duniani. Na wewe unajua hili, unajua fika, lakini bado unamkumbatia tu.
Huyu ni mtu kama watu wengine. Anapaswa kuja kwenye msiba. Anapaswa kufanya chochote kile. Utake usitake. Huu ni msiba, atakuja. Na kushangaa umejisahau, si ndio? Lile shombe shombe lako liko wapi? Halijatia mguu kutokea msiba umeanza mpaka umeisha. Ulika nina mkwe sijui nini hivi na hivi. Umeng'ang'ania kwenda kupambania kitu ambacho hata hakina faida kwenye hii familia yetu. Sawa.
Sasa na huyu alokuja amekuletea kitu gani?
Huyu kapambana, anajua yeye mwenyewe.
Amekuletea nini?
Kapambana.
Zaidi ya kuja tu kuchafua rangi za watu. Eh? Amekuletea kitu gani? Salama, sitaki hizo habari zako. Kama unasaka kumuona Shombe Shombe, Shombe Shombe atakuja. Tena amejipanga vizuri. Na amejipanga vizuri na ninampenda. Kwa hiyo ukijua.
Nakwambia hivi, sahau hilo. Sahau kuhusu shombe shombe, sahau kuhusu nini. Yaani hilo kwako sahau, futa. Yaani futa.
Wewe unaongea kama nani? Mimi ndo mamake Cholo. Mzaa chema. Hivi jamani, si wewe na wewe basi ujitahidi kuzaa angalau uwe na cha kuringia. Uwe, yani uweze kuheshimika. Unajua ukipata mtoto, ukiwa na mtoto unaheshimika. Lakini mwenzangu huna mtoto, huna mume, huna chochote, unang'ang'ana sio kaka yangu, ukienda huku kaka, ukienda huku kaka. Kaka huyo kaka ameshafariki. Cholo kafariki, afu bado unajileta. Hebu nenda bwana, rudi zako.
Umepagusa nilipokuwa napataka. Sina mtoto, sina mume. Basi ndo mchawi wangu, unaniwangia usiku na mchana. Yaani ulali, unakesha kwa waganga na waganguzi. Watalasimu humo. Umeona? Sijui watungule humo. Unakozunguka huko kwa waganga zako na kunifanya hivi nini? Unapata faida gani? Unamiliki hizi mali kwa sababu gani? Ni mali za kakaangu. Huwezi kwenda kunilobia eti nisiolewe, nisizae. Kinachokukera wewe nini? Mimi kuwa hapa.
Nikwambie tu kwa taarifa yako, wala hutakiwi ahera wala hapa duniani, kwa sababu pengine una damu ya kunguni.
Sasa na mimi ninachokwambia, shangazi nishafika. Wewe logo utakavyologo, fanya utakavyofanya, siondoki. Yaani hapa najimwaya. Shamte katafuta mali kwa sababu yetu sisi. Logo logo logo.
Hii ni dhohari, dhohari. Mama we, mama we.
Humu ndani.
Kumekucha. Haya, sema shida yako we baba.
Saleku.
Wa alaikum salam, sema shida yako.
Saleni mkuta.
Hayupo baba, unaweza ukaenda.
Saha.
Ndio mimi mwingine photocopy. Sema shida yako.
Le jibu langu.
Kuhusu nini? Usichokelewa kitu gani? Baraka ya mikofia tu na misuli. Empita huko.
Kwani mimi nina tatizo gani?
Sikutaki, uelewi nini baba? Sikutaki. Mtolee mimi mikofia yako. Emtoka. Hela una. Mikofia ndo mikofia, misuli ndo misuli. Kwenda huko. Unaweza hata ukajikwaa ukaanguka na hiyo misuli. Toka.
Nipe fursa basi hata nikupende.
Hebu nenda bwana, nenda usinichoshe mimi. Nenda jamani, nenda. Nenda.
Narudi.
Bwana go. Go. Unaweza ukaenda. Naomba uende bwana.
Nakupenda.
Usinitibue mimi sasa hivi. Nishakwambia sikutaki. Usichokelewa nini? Mbona umegani king'ang'anizi? Nenda baba, nenda. Nenda, nenda.
Nitarudi.
Nenda, nenda, usinikaushe uzazi. Nenda, nenda, nenda.
Kitafanyika.
Jamani,
Mimi ndo baba wa familia.
Tutafanya.
Nakwambia hakuna kafara, hakuna chochote kitakachofanyika.
Sisi ni wahanga wa hii familia.
Nasema Nasema hivi,
lazima haki itendeke. Itafanyika.
Tulieni basi. Tulieni basi.
Mwambua, Tutafanya.
Tulieni basi.
Kahitaji baadaye.
Kafara itafanyika.
Kwa sababu nyinyi haijatokea. Nimempoteza kakaangu. Na nimempoteza kakaangu. Alakufa ni kakaangu. Na sio wewe, ni kitu hiki kimoja. Kitu hiki kimoja. My dear. Mnisikilize. Shut up. Nisikilize.
Hakuna kafara, hakuna chochote kinachofanyika.
Shangazi ni baba.
Wakati mwingine ili tuweze kusikilizana, wakati mwingine inabidi tusikilizane. Huyu ni shangazi na ndiyo baba. Sasa inabidi wote tusikilize, tukae chini tujue kitu gani tunazungumza.
Sisi ndio wahanga wa hii familia. Tunachokitaka.
Wewe unaongea kama nani?
Hebu tunyamazie na wewe.
Wewe naye nakusikilize.
Funga mdomo wako.
Kaka.
Mtoto wangu jamani,
Karibu bwana.
Hilary. Karibu mwanangu.
Usijali mama, mwanao nimeshafika, na haki ya kifo cha mdogo wangu lazima itendeke.
Nafurahi kusikia hivyo mwanangu.
Karibu sana ndugu yangu.
Usijali.
Yaani na ndugu yangu aliobakia wengine yote hawana maana.
Asante sana.
Cholo mimi. Oh.
Usilie. Usilie.
Ndiyo hali ya dunia, bahati kutunukiwa, hiari yake jalia, bahati kutunukiwa, hiari yake jalia. Vipi mama? Wema?
Hivi hawa watoto wa kiume mbona humu ndani mimi siwaoni?
Kumekucha tena. Haya, kuna nini tena? Maana hii nyumba iishi vituko. Haya, kuna nini?
Sio kumekucha tena eh? We wiki nzima hii mimi sijawaona, lazima niwaulize. Ndani humo feni zishaharibika tayari. We si unaona joto hili? Mtu kikaa tayari yani una maji yanamwagika tu mwilini eh? Haya maisha kweli haya? Wangekuwepo ina maana wangetengeneza ndani humo. Wiki nzima siwaoni. Watakuwa wameenda wapi?
Huyo Sala tangu ameenda kwenye huo msiba utadhani yeye ndo kafiwa na babake mzazi, au basi marehemu bibi atakuwa amefufuka, yeye ndo anasimamia tena msiba wa ukoo. Mpaka leo hajatokea.
Kwa hiyo ndo tunaambia kwa kwenye msiba huendi.
Nikafanye nini? Unanihusu? Msiba watu walishamaliza kuzika huko, mimi nini nikafanye nini mama?
Tambiko na kafara lazima viendelee ili kuzuia matatizo yote ambayo yanakabiliana katika familia yetu. Na mimi nimekuja kwa ajili ya kutatua matatizo yote.
Na mimi kwa kuongezea tu, lazima tuhakikishe aliyesababisha kifo cha Nasoro naye anaingia kaburini, labda kama pua zake hazitizami chini.
Ndio.
Ni kweli kabisa. Tambiko muhimu. Naweza shangaa nikafatania hapa nikafa. Umezungumza kitu cha msingi kweli ndugu yangu.
Na ujifie tu. Kwani nani mwenye shida na wewe?
Sikiliza nikwambie mwanangu. Wewe mimi hapa nikija kufa, mimi hapa nife kabisa eh? Wewe utapata shida wewe. Wewe nakwambia utakuja kulia na kuomboleza wewe. Utamtafuta mtu wa kukubembeleza usimpate ngodo, wa kukulisha usimpate. Hata mashoga zako hutawaona wewe, wakuja wakusema ngoja tumfute jasho la msiba, hutowapata. Mimi nakwambia ukaige hivyo hivyo.
Shaanza tena.
Wewe mwenyewe unaona unaongea zuri hilo. Hiyo jamii itakuchukuliaje unavyofikiria nani? Ati mimi siendi, sijui kwa sababu wale wamekaa wiki mzima kwa kichoenda kimerudi. Eh?
Haya yametokea wapi hayo mama?
Yametokea mdomoni. Sikiza kitu kingine cha pili cho nakwambia. Sio makubwa, lazima nikupe vipande vyako. Watu hawaishi hivyo mwanangu.
Ah, ameshaenda akina Salimu inatosha.
Na wale wanawake wale. Sikiza basi nikwambie. Wewe mwanangu ungeenda pale ule msiba wa kitajiri ule wa Wapemba mwanangu. Ukijipitisha pitisha pale uongo utaangaliwa tu, wala usingetoka bure. Utasikia hapa nyumbani hodi, tumekuja kuleta barua hii hapa. Nataka nijinafasi na mimi nionekane eti niwe na muonekano. Mimi nataka maisha kama haya.
Masala basi inatosha jamani.
Haya nimenyamaza.
Wewe huyu katoka wapi? Wewe Kibwengo, nilikuondosha nyumbani kwangu pale juu, nimekuondosha kiustaarabu tu. Haupata nini hapa?
Si unaulizwa wewe?
Nakuuliza upata nini? Hebu toka, toka haraka.
Jamani mama, mama, mama.
Toka.
Mama, tulia, tulia, tulia mama.
Huyu ndo kamuua Cholo.
Kila kitu kitakuwa.
Maki sijui ametumwa jamani.
Yaani tu kwa nini hatusikilizani?
Kaa mama.
Sijajua huu ni msiba au ni kikao cha machizi.
Hilary, naomba muondoe.
Naomba mtoe.
Kwa nini asikii? Kwa nini ana masikio?
Basi mama, kaa.
Hilary,
Ondoka.
kama unataka amani ili tuweze kumaliza kikao vizuri, naomba muondoe. Muondoe, sitaki nimuone.
Hebu tulia. Hebu tulia. Hebu kaeni chini.
Hii ni dhohari, dhohari. Mama we, mama we.
Tupo kwenye kikao.
Makubwa.
Hebu tulia. Tulieni kwanza. Huyu ni sehemu ya familia na hichi kikao ni cha familia.
Sehemu ya familia kuanzia lini?
Huyu alikuwa mchumba Cholo. Eh?
Mimi nakataa.
Mwanasheria.
Cholo hajawahi kuoa.
Mwanasheria.
Hatumfahamu.
Halafu hizi chuki zako binafsi peleka huko pembeni. Hapa hatuzihitaji.
Huyu atakuwa na uchizi. Atakuwa na akili nzuri. Maki kila unachomwambia haelewi.
Mama hana lolote. Anataka mali.
Haya kelele.
Anataka mali. Kajua hapa kuna kikao cha mali mama. Hana lolote. Maskini mkubwa. Eh, wewe koma. Nyamazisho mara ngapi?
Kwa nini? Eh? Kwa nini mnakuwa ni mtu wa malumbano wakati wote? Mwasha, nataka nikuulize Bi Zaituni yuko wapi? Maana ni muda mrefu simuoni hapa.
Sasa wewe kinachokusumbua kitu gani kama humuoni? Anajua alichokifanya, ndio maana mpaka sasa hivi humuoni akipita pita.
Ni Mwasha, hivi ukorofi wenu mtamaliza lini? Hata kwenye matatizo ya msiba pia mnaleta hizi mambo ya kupingana pingana pasipo kuwa na sababu yoyote.
Ukorofi wake, uchawi wake na ujinga wake. Anajua alichokifanya mwanasheria. Sasa anaona hata kuja mbele za watu ni aibu. Hawezi. Najua alichokifanya sio kitu kizuri kabisa. Kuondoa uhai wa mtu. Alafu aje apite pite tu tumuone kirahisi. Sio kweli. Sio kweli.
Kwani tatizo ni nini mpaka imefikia hatua hii ya yeye kukosekana sehemu hii?
Siwezi kuwaza juu yake wala sitaki kumuona kwanza. Halafu nikwambie tu hizi mali ni za kwangu. Aondoke, asiondoke. Hizi mali ni za kwangu. Mume ni wa kwangu aliyefariki na haki ya kurithi mali zake, na mtoto aliyefariki ni mtoto wangu. Kwa hiyo awepo asiwepo, mambo yataendelea.
Mama we, mama we, hey!
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Haya, umefika saa ngapi hapa?
Mimi nimefika muda tu, nimetoka kwenye mishushe zangu nikaamua nicheze game.
We, mbona sijakuona? Nimeshinda hapa kutwa mzima sijakuona.
Nilikuwa kule nyuma.
Kumbe. Haya, hivi umeenda mwanangu kule msibani? Ulikuwepo?
Mimi sijaenda. Kuna nini?
Kweli?
Eh.
Umekosa uhondo mwanangu. Mama, umekosa uhondo mwanangu.
Nini kimetokea?
Yaani bara lote lilikuwepo kule. He, wanatisha wenzetu. Wanatisha wenzetu matajiri mwanangu, wanatisha, sio kwa msiba huo.
Wamefanyaje?
Hi, fujo tu, hawaelewani. Wanajifanya wao ndio wao, unaona eh? Yaani kila kitu wao. Hivi pale kwenye ule msiba niliolia mimi na mamako mkubwa. Wenyewe hapo kinafiki tu mwanangu, hata chozi halipo.
Misiba ya matajiri mama waliagi.
Hawaliagi.
Hawalii kwa sababu wao wana nyumba za urithi, sisi maskini nyumba ya kupanga, baba kafa. Alafu unasema kaumaliza mwendo. Kaumaliza mwendo kaacha majanga nyumbani.
Haya, naambiage mwanangu uko kula kilo 5 kuanzia asubuhi mpaka usiku. Watu wanadonyewa tu kama ndege. Yaani wanajifanya snei, yani mimi hata sielewi ule msiba hivyo umenichanganya.
Kwa hiyo mama alikuwa ananitafuta kwa sababu ule bobo umeniletea.
Yaani mimi ni ubwabwa wa wapi? Mimi na siwezi kuchukua ubwabwa mwanangu bwana wewe. Sasa nisikize nikwambie kitu. Zile tabia mwanangu ni za kishetani. Wale sio watu wa kawaida. Zile tabia mimi sizipendi. Tena usiziige hata kidogo. Yaani mimi nimevurugwa hapa. Nikasema yani mimi nikimwona Salimu kitu cha kwanza kama yeye kafika basi anigeumbea huo, na kama hajafika mimi nigeumbea huo.
Mary, ulienda kufanya nini chumbani kwa baba yako bila ruhusa yake?
Sikuenda kufanya chochote kibaya.
Then ulienda kufanya nini?
Nilikuwa nataka nijue baba ana shida gani, kwa sababu yani amebadilika sana siku hizi, hata sielewi ni kwa nini. Kuna kitu ananificha na najua na wewe unakijua, lakini sooner or later nitajua.
Kwa kile nilichokiona pale, nisikusikie unaniambia mama nataka kuoa wanawake wawili, marufuku.
Sasa mimi mbona ndio nilikuwa kwenye huo utaratibu wa kuoa?
We, sitaki hata kukusikia. Na kutolea razi nje nje, ukakote makopo jalalani, ukakote hela jalala jipya. Upo? Sitaki hata kusikia mwanangu. Yaani nakwambia kweupe na kuasa hivyo Salimu, na kupenda mwanangu. Oh.
Kidole kimoja kivunji chawa.
Nakwambiaje, kitavunja vizuri tena anakufa. Umenielewa hivyo? Tena haya ninayoongea hapa, uko unakotembea tembea ukiona rafiki yako mara nyingi sijui vichochoroni huko, wamwagie zote. Maana mimi nasemaje, yani mimi mwanangu nimeguswa ni hapa ninavyotamani, yani ningekuwa kama na matarumbeta hivi. Yani kisiwa chote kitanta tanta, yani kote, sio siri. Umenielewa hivyo mwanangu eh?
Nimekuelewa mama.
Umenielewa vizuri eh? Basi ndio hivyo wewe, shikamo marahaba, shikamo, mwaga sera. Mwaga sera tu, mwaga sera. Unajua amenikera sana wale. Alafu nawachukia, siwapendi.
Hata mimi imeniuma.
Umenielewa hivyo? Alafu sasa raha ya maongezi Salimu, tuangaliane usoni, uniangalie, unisapoti. Sasa mtu umekuwa yani kama yani sikuelewi mwanangu, wewe umezubaa. Uko bize tu na simu yako.
Mimi ulichoniumiza wewe, inakuwaje unaenda sehemu na kutoa ubaba afu mimi uniletei?
Eh? Sasa wewe mimi nitaona aibu pale, nitabebaje mwanangu Salimu bwana?
Wewe hujala sahani nzima, hujala sahani nzima.
Eh? Ah, mimi nimeufukia tu pale pale. Wenyewe wanajifanya hawawezi kula. Bwana, tabia mbaya mimi sizitaki. Alafu wewe hujachangamka. Mimi hapa mchangamfu, mimi ninayemkubali hapa ni Salaha tu peke yake. Na huyu mkate kwanza kaenda wapi?
Si ndo kaenda siku bwana yake huko.
Bwana wake wapi na wewe?
Sikuna ule mvuvi yule.
Ah, wewe bwana achana habari za mvuvi. Mimi bwana hii kiu yangu haijaisha bado hapa, mimi namtafuta Salaha naye nije nimwagie vile vile. Upo? Ehe, ila hivyo ndo nilivyokuambia. Zile tabia sizitaki kuzisikia. Nataka mwanangu uwe na tabia njema. Nimekuzaeni vizuri, maadili mema, na wazaeni mimi malaika wa heri wanawapepea mnatoka duniani. Kwa hiyo nataka tabia njema mwanangu. Habari mimi za kwenda kutangaza tangaza kwenye kisiwa hiki, tabia mbaya sipendi. Mimi napenda niwatangaze wenzangu wenye tabia mbaya na si familia yangu. Umenielewa mwanangu?
Nimekuelewa mama. Hivyo hivyo wala hujakosea.
Umenisikia vizuri eh? Hivyo hivyo eh? Sasa pindua maneno yangu afu utaniona mimi nani.
Ah, sawa.
Haya.
Haya mambo ya umbea anaweza Salaha. Na mimi nikakae na watu nianze kuzungumzia familia za watu wengine.
Na zile subira zangu vuta heri, na leo nimeziona. Na zile subira zangu vuta heri, na leo nimeziona. Mana sipati tabu na wao, ndo maana sipati tabu na
Umerudi mapema sana, sikutegemea kama ungerudi mapema hivi.
Sikutegemea kama ungerudi kabisa.
Sikuwa na sababu ya kutokurudi, ila hapa ni nyumbani, hivyo nimeamua kurudi.
Oh, so now that umerudi, una mpango gani?
Mipango ni mingi, time will tell.
Jasiri achi asili.
Nimejifunza vitu vingi sana, hususan kwenye biashara. Hivyo nitakapoamua kurudi, naweza kuendeleza pale ambapo nimepaacha.
Inshallah.
Na nani atanitoa kwenye hili dhohari la moyo, dhohari. Mama we, mama we, hey! Hili dhohari, dhohari, mama we, mama we, ha! Chuki, malumbano, visasi, mapambano, mikinzano kila kukicha,